Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Kheri amesema kiwanda cha sukari Mahonda kinachangia pato la taifa na kutoa ajira kwa vijana. Aidha, amesema hivi karibuni serikali inatarajia kukabidhi uongozi wa kiwanda hicho nyumba zilizojengwa tokea kuanzishwa kwa kiwanda hicho kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi.
Pia kikosi cha Volunteer Zanzibar kimemshauri mwekezaji wa kiwanda hicho kutafuta air drones, kuongeza minara na kufanya doria ya magari angalau mara mbili kwa siku. Aidha, kikosi cha Volunteer kimeshauri mwekezaji wa kiwanda kujenga uhusiano mwema na majirani wanaozunguka maeneo hayo kwa madhumuni ya kuimarisha ulinzi na usalama wa mashamba hayo.
Wakati huo huo, naibu waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Mheshimiwa Juma Makungu amesema wizara hiyo inahitaji shilingi milioni 1.5 ili kukamilisha mradi wa kuwapatia maji safi na salama wananchi wa Michamvi.
Kutafuta njia ya uhakika, serikali kupitia mradi wa Ras Hema imechimba visima na kujenga tangi katika eneo la Bwejuu, na pia wizara yangu imeandaa makisio ya gharama za kukamilisha kazi zilizobaki ambapo jumla ya Tanzania bilioni 1.8 zinahitajika.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman amesema jumla ya kesi 198 zimeripotiwa mkoa wa Kaskazini Pemba kuanzia mwezi wa Januari 2017 hadi Juni 2017, hali inayoonyesha kuongezeka kwa kesi hizo.
Kuongezeka kwa matukio haya pia kunaashiria kuongezeka kwa mwamko wa wananchi kuripoti matukio ya udhalilishaji. Pia masuala ya kuporomoka kwa maadili yamekithiri na hasa talaka za kiholela zinazopelekea watoto kukosa haki zao za msingi na hatimaye kujiingiza katika matendo yanayohatarisha maisha yao na kudhalilishwa.
Wakati huo huo, naibu waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Lulu Msham Khamis amesema misumeno ya moto 279 ambayo inachangia ukataji ovyo wa miti imekamatwa Unguja na Pemba, ambapo baadhi yake imeangamizwa kwa kuchoma moto na mengine kuhifadhiwa na serikali.
Misumeno 169 imekamatwa Unguja na 110 imekamatwa Pemba. Kati ya misumeno 279 iliyokamatwa, misumeno 154 imeharibiwa na kuchomwa moto, misumeno 85 imechomwa moto Unguja na misumeno 69 imechomwa moto Pemba.
Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.